Mfuatiliaji wetu, bara la Afrika linashuhudia hivi sasa vuguvugu kubwa la vijana wa kizazi kipya linalotaka kile wanakiita wenyewe mageuzi kwenye mataifa yao. Kwenye nchi nyingi tangu Moroko hadi Cameroon, Kenya mpaka Cote d'Ivoire na hivi majuzi Madagaskar na Tanzania, vijana wamekuwa mitaani wenyewe kupinga kile wanachodhani hakiendi sawa kwenye mataifa yao, lakini hawataki kwenda wenyewe, wanataka watu wenye majina kwenye jamii, ikiwemo wanamuziki, wachekeshaji, waigizaji na hata wafanyabiashara wawaunge mkono. Na hilo limegeuka kuwa changamoto kubwa kwa watu wenye majina na ambao wamechagua upande usiopigiwa kelele na vijana. Hivi majuzi katika wimbi la maandamano ya vijana nchini Tanzania, watu maarufu wamelengwa na ghasia. Wale wenye mafungamano au wanaonekana kuunga mkono serikali, maduka au mikahawa yao imechomwa moto, na sasa kuna kampeni kubwa mitandaoni ya kutaka umma wakatae na watelekeze. Vijana wamewapachika jina la chawa na wanawaona ni sehemu ya mfumo unaowanyima ukombozi, lakini kuna masuala kadhaa ya kuyaweka kwenye mizani. Mathalan, ipi hasa nafasi ya wasanii na watu wenye ushawishi katika mazingira haya yanayoshuhudiwa sasa? Wenyewe wanaelewa madai ya vijana wanaozitaka sauti zao zijumuishwe kwenye mapambano wanayodai vijana? Na vipi kuhusu haki ya watu hawa maarufu kuchagua upande wanaounga mkono? Mchana huu hilo ndio tutalijadili. Nimewalika hapa msanii wa miondoko ya kufokafoka Webiro Wasirwa, maarufu wakazi huko kule nchini Marekani, na natumai tutampata kwenye njia ya simu.
It's 14 hours.
Na pia tunaye Mzee Yusuf, yeye ni msanii wa muziki wa mambao, yani tarab, huko nchini Tanzania, pamoja na kijana tuliyempa jina la James ambaye amekataa jina lake halisi kutajwa. Yeye anaongoza kampeni ya kuwakataa watu maarufu kwenye mitandao huko nchini Tanzania. Naomba nianze na Mzee Yusuf. Mzee Yusuf, tumeshuhudia wimbi kubwa la ukosoaji na lawama zinazoelekezwa kwenu wasanii na watu maarufu, hasa ninyi ambao mmekuwa mnaunga mkono chama tawala nchini Tanzania. Waandamanaji wanawaita wasaliti, wengine wanawaita machawa. Unaelewa msingi wa hasira zao kwenu, Mzee Yusuf?
Nadhani ni hasira, na siku zote hasira huwa ni hasara, sababu unapomkasirikia mtu ambaye haujakubaliana naye jambo, manake ukisema msaliti, msaliti ni yule ambaye anakuzunguka katika jambo fulani mlilokubaliana na yeye yupo, alafu akageuka baadaye mbele. Sasa sisi tunapewa hilo jina la usaliti ambao hatujahusika. Sawa, haki, ukitaka haki inakuwa pande mbili, sio pande A na pande B.
Mm-hmm.
We una haki yako na mimi nina haki yangu. Sasa unapoitaka haki yako kwa upande mwingine, sheria zinasema za dini za dunia zinasema usivunje haki ya mwingine. Umeona shida?
Lakini Mzee Yusuf, nimekuuliza kuhusiana na msingi yani unaelewa madai ya vijana wanachokisema. Wanasema wanadhani wasanii na ninyi watu wenye majina kwenye jamii mnalo jukumu la kuwasaidia katika kile wanachodhani wao wanakipigania na kipi wanakipigania.
Si ngoja nasema.
Kwa mfano, kwa nchini Tanzania wanadhani chama tawala cha Mapinduzi hakitendi haki, hakijafanya vya kutosha tangu kilipoingia madarakani. Kwa hiyo wanapowaona ninyi mnakiunga mkono, wanadhani mnawakosea, kwamba kwa nini hamuhisi maumivu ambayo wao wanayasikia.
Sasa hilo neno kudhani ndo limeleta tafrani, kwa sababu wao wanadhani. Sasa kudhani, tumehusiwa sisi Waislamu, tumehusiwa kuepuka na dhana, na hata zikiwa mbaya. Iyakum dhana, jiepusheni na dhana mbaya. Fa inna dhanna faksabul hadith, hakika ya dhana ni mazungumzo ya uongo. Sasa ukidhani ushakosea.
Unachotaka kusema Mzee Yusuf ni kwamba huamini hichi ambacho vijana wanakipigania waliotoka mitaani wana
Nasemaje? Unataka wewe unataka kunilazimisha sasa, na huniulize maswali, niambiulize swali, wewe unanilazimisha.
Hapana, nakuuliza swali
Sasa huu nimekwambia tena, wao wanadhani, na dhana ni dhana tu, na dhana ni kitu cha uongo. Kwa hiyo kama ilikuwa kuna mazungumzo au kuna fikra zao, si mbaya, si vibaya kufikiria, kuwaza tunafanyaje, sio vibaya, lakini Unaposema mi nataka kula, mwenzio anasema mi nitakula baadaye, chakula changu hichi nitakula baadaye, unataka lazima tule muda huu, hilo ni kosa. Kwa sababu mfano sisi wasanii, mfano ngoja twende
Wewe kama msanii, tafadhali kidogo bwana Mzee Yusuf, wewe kama msanii ambaye una jina nchini Tanzania, muziki wako ni miongoni kati ya wasanii maarufu zaidi wa miondoko ya taarab,
Ndio kabisa kabisa.
unaamini kile wanachokipigania vijana kina msingi nchini Tanzania?
Mi siamini kama msingi wa kupiga wa kufanya hivi vilivyofanyika, huo siamini, kwa sababu kama ni taratibu, zifuatwe taratibu, ndo naamini mimi katika utaratibu. Sisi tunaamini kwamba kiongozi anaitwa na Mungu, na njia za kumwondoa kiongozi yoyote kuna njia za nzuri kuliko hizi zinazotakiwa. Kwa hiyo mimi si muumini wa fujo, kwa hiyo siwezi kuamini hicho anachokiamini, lakini kama kutakuwa na hali ambayo italeta fikra, watu washindane kwa fikra, watu washindane kwa mazungumzo, watu tuone hoja, tuone, mi nadhani hiyo si jambo baya, si jambo baya, lakini kwa fikra labda tukifanya hiki itakuwa hivi, mimi siwezi kuamini hicho, siwezi kuamini.
Asante. Wakazi naambiwa umejiunga nasi. Hiki kinachoendelea sasa, kinachoshuhudiwa sasa nchini Tanzania na tulikiona vile vile Kenya, kwamba watu maarufu wanaandamwa kwa sababu tu wameamua kuunga mkono upande ambao vijana wanahisi sio wa haki. Unasemaje kuhusu kinachoshuhudiwa sasa?
Mi naona hiyo ni kweli kwa sababu ukisikia wasanii sisi tunaitwaga ni kioo cha jamii, ya kwamba kabla sijafika mimi kwenye kitu au mahala, mimi natakiwa niwe nisha akisi ile taswira ya mimi na hiyo jamii tayari ikoje au hilo eneo liko vipi, kwa sababu maudhui ya nyimbo zetu yanatakiwa yawe yanatoa historia fupi ya mahala fulani na kwa muda huo au muda wa zamani au hata kipi kinasema kwa muda ujao. So unapokuwa we ni msanii na sauti yako tayari inacheza hiyo nafasi, inamaanisha unaweza ukawa kabla mambo hayajafika kuwa physical au yakaanza kuwa mshike mshike, ile tabaka tawala watawala watakuwa washasikia huo ujumbe na wakajua wananchi wanataka nini na wakafanya mabadiliko.
Lakini Wakazi, kuna tatizo gani kama wewe msanii wa miondoko ya hip hop umeamua kusema najiunga na kundi la vijana linalodai mabadiliko, alafu mzee Yusuf akasema hapana, mimi naamini watawala walioko sasa wanayo nafasi ya kubadilisha matatizo yaliyopo na ninawaunga mkono. Unadhani ni sahihi ama unaamini ni sahihi kuwa wale ambao wanawapinga wanachomewa vitu, wanaandamwa mitandaoni?
Yeah, so hakuna tatizo lolote kwa mtu kujiunga na chama chochote cha siasa au kuwa mshabiki wa mwanasiasa yoyote au kiongozi yoyote. Hilo tatizo halipo, yaani kwamba sio ishu kabisa. Kitu pekee ni kwamba katika sanaa sisi kazi zetu, yani our main objectives ni kwamba tunaelimisha, tunaburudisha, tunaonya, tunafanya nini. Kwa hiyo ni kwamba tuna nafasi yako kama raia as a civic citizen ni kwamba yes, unaweza ukawa unamshabiki au ukampigia kura mtu fulani na vitu fulani ukaenda navyo sawa, lakini kama msanii unakuwa expected na jamii yako kuweza kuionya, kuikanya, kuielimisha, kuiburudisha na vitu kama hivyo. Sasa pale ambapo jamii majority wanasema kwamba vitu haviko sawa, alafu wakijaribu kuwaambia viongozi, viongozi hawasikilizi, wanakaidi, alafu wewe upo kwenye jamii unawasifia, hilo ni issue.
Wakazi, lakini hatuwezi kusema kwamba sehemu kubwa ya Watanzania walio wengi wanasema mambo fulani hayako sawa. Naamini bila shaka tunahitaji takwimu kuthibitisha hilo, sio?
Sehemu kubwa ipi?
Yes, tunaweza ukasema unaweza ukasema kwamba unahitaji takwimu, hiyo yuko sahihi pia, lakini sauti zinaweza kuwa nyingi, yani kama hivyo unavyoona inafikia level kwamba hadi dola inaamua kuleta dola barabarani na watu wanaanza kupeana mshike mshike back and forth, inamaanisha sauti tayari ni ya kubwa. Mwalimu Nyerere au tuseme hawa, hata nikimquote hata Obama anakwambia demokrasia ni pale ambapo majority ina rule lakini minority ina rights.
kwamba just because tumesema una rule kwa majority wanaamua, lakini wale wana haki wanasikilizwa.
Kwamba walio wengi wanaamua na kutawala na walio wachache wanasikilizwa. Naomba usimame hapa, nataka nimsikie James. James yeye ni kijana, naambiwa anaongoza vuguvugu la kutaka wasanii na watu maarufu ambao hawakuunga mkono vuguvugu la vijana nchini Tanzania wakataliwe. Msingi wako ni upi James, katika harakati hii unayoiendesha? Wasanii wana haki ya kuamua upande gani wanaunga mkono, James?
Ni sahihi, wana haki hizo za kuchagua huo upande ambao wanaona labda kwao ni sawa, lakini inapotokea haki za msingi za watu zinaporwa, ni wakati sasa wa kusimama, kukemea, kuionya serikali, maana wao wana ushawishi mkubwa, kwa nguvu zao zinaweza zikatumika kufikisha sauti zetu sisi wananchi wa kawaida kwa viongozi wetu na nini, kama ambao viongozi wanawatumia kwenye kampeni mbalimbali, lakini hata sisi kwetu pia huku wananchi wa kawaida wanaweza wakatumia sauti zao kupaza ili kurahisisha ujumbe wetu kufika. Sasa inapotokea kama hivi sasa hivi haki
Ni sawa, lakini kama ikitokea liko kundi la wasanii na watu maarufu hawataki kuunga mkono upande huu ambao unasema wewe unaamini ni sawa, si sahihi naamini kuwa makundi ya vijana yanakwenda yanachoma biashara ama yanawatukana na kuwadhalilisha. Unaamini hiyo ni njia sahihi kweli?
sidhani, lakini kwa hivi ilivyo sidhani kama ni sahihi kwa binadamu wa kawaida, kwa yanayoendelea. Kuna watu ambao ni innocent wamejeruhiwa, wengine wameuliwa. Sidhani yani inavyotokea swala mpaka inafikia mauaji, kwa sababu msanii ananufaika na upande huu, anaona akae kimya.
Mm-hmm. Mzee Yusuf, tumeona baada ya haya yaliyotokea nchini Tanzania, watu maarufu mmeanza kujitokeza, wengine wanaomba radhi kwa ukimya wao na wengine wanahisi hawakukosea, wanayo haki ya kuamua.
Naam.
Unadhani upande huu mliochagua sasa, baada ya mambo kuwa yameharibika, mmechelewa sana?
Hatujachelewa. Kwa nini tumechelewa?
Kwa nini mnaomba radhi baada ya maandamano yaliyoshuhudia vifo, kelele, watu wengine wamepoteza biashara?
Aliyeomba radhi anajua kilichomsababisha, lakini mimi nawaonea huruma.
We sio miongoni
Mimi siombi radhi na sitaomba radhi.
na hujutii kwamba unakiunga mkono Chama cha Mapinduzi ambacho baadhi ya vijana waliotoka mitaani wanasema hakitendi haki?
Mimi siwezi kujutia. Mimi nitachojutia kukiona ni wale waliowaumiza Watanzania wenzao kwa mali zao, kuwatia umaskini. Lakini alipigwa, waliyepigana, walifanya nini? Kwa sababu wanapigania vitu vya, inaona ni kwamba wapo katika haki zao. Manake unajua mtu ukipigana, ukipigwa, manake umeshindwa, si ndio? Ukitaka kumpiga mtu kumjeruhi akakupiga na yeye ni kudefense, hiyo mimi sina shida na wananiumiza wale waliokaa nyumbani, waliokwenda kuwaingilia majumbani kwao wakawavunjia, yale ndo wananiumiza.
Muda.
Lakini siwezi kuumia na kitu kingine, kwa sababu naona walikuwa wanapigania, wanasema wanapigania haki yao. Mimi tena nifanye nini?
Mm-hmm.
Nawapa pole tu.
Ni kwa bahati mbaya sana naarifiwa kwamba muda wetu umetutupa mkono mtaani. Wia radhi kwamba hatukuwa na muda wa kutosha wa kulijadili hili, lakini ni washukuru sana Mzee Yusuf, msanii wa miondoko ya mwambao ya taarab, nawe wakazi miondoko ya hip hop, pamoja na James ambaye umetupa mtazamo wako alau kwa kifupi. Mimi ni Rashid Chilumba, tusikilize makala.